Amina wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema ambayo ninaenda kuwapatia neno la leo. Ninaanza kwa kukuambia ya kwamba waimbaji na wahubiri wa leo ni kama wanatuenjoy. Ni sawasawa ni kwamba wanakunywa pombe ndani ya chupa ya soda, kwa sababu yale wanayosema na yale wanayoimba si sawa na Biblia. Wengine wanataka kwa manufaa yao wenyewe. Kwa hiyo siku hizi wahubiri na waimbaji ni kama wanaenjoy tu washirika wao, ni kama wanaenjoy tu watu walio mbele yao, kwa sababu mambo wanayofanya ni tofauti kabisa na kile kilicho ndani ya Biblia. Ndipo nikasema ni sawa na kunywa pombe wakiwa wameitia ndani ya chupa ya soda. Sasa ukimwangalia unafikiria na kunywa soda, kumbe ndani ni pombe. Na ndivyo ilivyo sasa, watu wanalewa bila kileo kwa sababu ya mambo wanayotenda kinyume na Kristo. Mimi leo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu ubatizo, na kwanza ninaanza na ubatizo wa Yohana. Wacha nikwambie tu mpendwa unayenisikiza, ubatizo katika Agano la Kale haukuwepo, na ubatizo ulikuja na Yohana tu na ukaisha na Yohana, ubatizo wa maji. Kwa hiyo manabii ambaye ni nabii Yohana, Yohana ni nabii aliyekuja kwa roho ya Eliya. Sasa Yohana pia alikuja kukamilisha na kumbatiza Yesu Kristo ndio akamilishe. Kwa hiyo Yohana alikuja kumbatiza Yesu. Kipindi kile anabatiza watu wengine, alikuwa anabatiza tu akimngoja mwana wa Adamu Yesu Kristo aje ili ambatize. Na alipombatiza Yesu, ikawa Yohana amemaliza kazi. Kazi yake ikawa imeisha, japo ubatizo wa maji ukawa unaendelea. Lakini Yohana mwenyewe akasema katika Mathayo 3:11, mimi nawabatiza haya kwa haya maji, lakini ajaye nyumba yangu atawabatiza kwa Roho na moto. Sasa sababu gani Yohana anambatiza Yesu, alafu Roho Mtakatifu anakuja juu ya Kristo na Kristo anaanza kazi? Yale ni mapokezi. Ilikuwa ni lazima Yesu abatizwe kwa maji, watu wakiwa wamezoea maji ya kuona, lakini katika ulimwengu wa roho ni lile yale maji yanasimamia neno ambalo Yesu atasonga nalo akibatiza watu, maana yeye ndiye mwana wa pekee mpendwa aliyepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo kipindi cha Yohana kumbatiza Yesu ni kupokezana. Yohana anamaliza kazi, Yesu anaanza kazi yake ya kufundisha watu, kisha aweke msingi wa ubatizo wa Roho. Je, usipobatizwa kwa maji vile wengi wanasema hautaingia mbinguni? Hapa ndipo nataka tuangalie. Ninataka kuangalia mambo mawili ambayo yanaashiria vitu kama hivyo. Wapendwa, ubatizo sipingi kwamba ubatizo wa maji upo, unaweza kufanya, lakini wakati Yesu alipokuja tu na kuchukua uongozi, ubatizo wa maji hauna maana tena, ila ubatizo wa Roho wa moto ndio ulibaki ukiwa na nguvu. Lakini hata ukibatizwa kwa maji si vibaya, kwa sababu manabii na mitume walifanya hivyo. Kwa hiyo si dhambi, lakini ukweli ni kwamba ukibaki kwa hiyo maji bila kubatizwa na Roho, hakuna mbingu utaingia. Ninaanza kwa kitabu cha Luka 23:39. Luka ama Luke 23:39. Luke 23:39 inazungumzia waizi wawili walioangikwa na Yesu msalabani. Mmoja akawa mjeuri, mmoja akawa mpole. Lakini Yesu akamwambia yule mmoja ya kwamba jioni hii utakuwa pamoja nami katika ufalme wangu. Na hawakushuka kwenda kumbatiza kwa maji chini, bali walienda naye siku hiyo hiyo. Hii inamaanisha nini? Je, ni lazima ubatizwe ndio uingie mbinguni? Yule mwizi hakubatizwa, lakini Yesu alimpa ahadi ya kumwambia utakuwa na mimi katika ufalme wangu. Tukisonga tufike kwa Yohana, Yohana Mtakatifu 5, Yohana Mtakatifu 5, ukishuka tu yote mpaka mwisho, kuna mtu pale ambaye alikuwa mgonjwa miaka 38 na watu wanaingizwa ndani ya birika wakati maji yametibuka. Watu wengi hawajui kwamba huu pia ulikuwa ni ubatizo. Huu pia ulikuwa ni ubatizo wa watu kutumbukizwa kwa birika. Lakini Yesu ana uwezo wa kufanya lolote kile anachotaka. Yesu akaja akamwambia yule mtu ya kwamba kama huna mtu wa kukuingiza basi jitwike godoro lako uende. Hii ni kumaanisha ukisikiza neno tu wewe umekwisha takasika. Usikize neno na uliamini, umekwisha takasika. Maana birika lile pia linaweza kusimamia kanisa, ambalo ni kusanyiko. Birika lile, yale maji yaliyo ndani yanasimamia neno, lakini wakati huo ilikuwa ni maji physically, maana Yesu alikuwa hajaondoka na ufunuo wa Roho ulikuwa haujaja. Kwa hiyo Yesu alipoondoka ndio ufunuo ukaja kwetu katika Roho, tuelewe mambo haya vizuri. Kwa hiyo mtu wa pili huyo ni mtu wa pili ambaye aliponywa bila kuingizwa katika maji. Sasa je, ni lazima ubatizwe kwa maji ndio uende mbinguni? Wapendwa, haya ndio mambo tunahitaji kuyatambua na kuyajua. Nikienda tena katika Yohana Mtakatifu 4, ukianza 11 mpaka 15, Yesu anakutana na mama Msamaria kwenye kisima. Mama Msamaria anamwambia, huna chombo cha kutekea maji na wewe wataka nikupe maji. Yesu akamwambia, wewe ukinipa hayo maji yako mtakunywa tena nitasikia kiu, lakini nikikupa maji yangu mimi basi hautaona kiu tena. Kumbuka hapo kuna maji mara mbili, kuna maji ya kisima physically yanayoonekana na kuna maji yaliyo ndani ya Yesu ambayo ni ya milele na milele. Sasa maji yaliyo ndani ya Yesu ni nini? Na ni kwa nini aseme ana kiu wakati ana maji ndani yake? Maji ya yule mama Msamaria ni maji ya kuonekana ama ubatizo wa maji. Lakini maji yaliyo ndani ya Kristo ni neno. Ukisoma neno hutakufa milele, bali utaenda kuona uzima. Ndiyo maana Yesu akasema, nikikupa maji yangu hautaona kiu milele, kwa sababu ukisoma neno unakuwa mtakatifu, na ukiwa mtakatifu dhambi zote zinatoka na uzima utaenda kuuona. Kwa hiyo wapendwa, tunaozungumza leo na watumishi wenzangu, mumejenga vidimbwi katika makanisa, munapeleka watu baharini, lakini ukweli ni kwamba hiyo yote ilikwisha na Yohana. Fanyeni tu kwa sababu mnataka kufanya, lakini mtu akimpokea Yesu inatosha, ni asome neno. Yale maji ndio inashinda watumishi wengi kufunua kwamba maji inasimamia neno, bado wanaenda kwa maji physically. Wengine wanachagua mito misafi, wengine wanapingana maji kidogo kwa kikombe, wengine wamejenga kwa madhabahu yao mapuli ya kunini watu, wengine ni maji na kikombe. Wanashindania ubatizo ambao hauna maana kwa sasa baada ya Yesu kuja. Hiyo ilifanywa ili Yesu abatizwe achukulie kutoka pale.